Weka mkono. What is to adopt? Nikisema adopt a tree, ku adopt ni nini? Unataka kusikia kuna children's home. Unataka kusikia? Unaenda pale children's home, unasema nipatie huyu mtoto. Unaita adoption. Unaita nini? Yule mtoto utamfanyia nini? Utamlea? Utamsomesha mpaka akuwe nini? Mkubwa. So the same when you come to adopt a tree, tukipatia yule mti ule mpaka ukuwe nini?
Kubwa.
Utaachilia ukauke?
No.
Hata ukiadopt yule mtoto utaachilia akufe na njaa. So we talk about adopt a tree. Sema adopt a tree. Unachukua ile mti kama yule mtoto umemnunua ama umemchukua kutoka children's home ama wengine huokotwa kwa barabara, unamchukua alafu nasema utamlea na pengine atakusaidia. Nisikia iko wakati moja mama akatupa mtoto, kutupa mtoto, katoto kadogo kamezaliwa, aliokotwa na nini? Aliokotwa na nini? Aliokotwa na nini? Aliokotwa na mbwa. Imagine mtoto ametupwa kwa barabara pahali, mbwa akakuja akamuokota, akapeleka wapi? Akapeleka kwa nyumba. Sasa wale wazazi walisema wataadopt huyo mtoto, watamlea. Imagine katoto kadogo wanaanza kukalea. So the same, wewe utaadopt that tree. Usiache ifanye nini? Usiache ifanye nini?
Ikauke.
Ikauke. Number 2, utaweka manure kidogo ndio ile mti ikue kubwa. Hata utaka kuweza kuadopt katoto kakue kahoma. Unataka yule mtoto akue mkubwa haraka, muulishe mzuri. So the same, ile mti utaadopt wewe ukiifanya unaipatia kile kitu unataka, maji, mbolea, ndio ikue kubwa. Na tuone ni ya nani itakuwa kubwa. Unajua ni kama competition. Sasa kako size hii, ingine iko size hii. Ndio unakuta sasa yako utaadopt mzuri. So this one is a project. Na one niliambia wengine, hata hii mti kuna watu walipanda. Kuna watu walipanda. Na pengine walikuwa wanafunzi, anakuja anaingia pale kwa gate, anasema yule mti ni mimi nilipanda. You become proud. Unaona bado mti wako bado uko. Hata mimi nikienda shule zingine kama dem, nitakwambia hii mti ni mimi nilipanda, hii ni mimi nilipanda. Ukienda huko kwingine huko chini kabisa karibu Dodo, nakwambia mti, na wale walimu wako huko watasema kweli huyu mti ni mwalimu fulani alipanda. The same unaweza kuwa hata wewe mzazi kwa hii shule, utakuja unaingia pale na pengine wewe ni mkubwa, unakuja unasema huyu mti nilipanda. Ndio unakuta sometimes even the president akikuja pengine atembelee hii shule, unakuta anakuja anapanda kamti na kanawekwa kabao planted. Umeshaikuwa na vitu kama hizo? Yes. That's that atakuwa proud akirudi tena aone mti wake ni mkubwa. So the same hata sisi tutafanya hiyo kazi. So tomorrow morning brother ameahidi atakuja na miti. Ni ile mirera.
Emirera.
Inaitwaje na English?
Yellow bark acacia.
Ati inaitwa nini? Ukiangalia baki ya hiyo miti, baki inakuwa nini? Inakuwa nini? Unajua acacia there are so many species. Kuna ile tumiruai. Unajua tumiruai? Hata hiyo ni acacia. Hata acacia sio species moja. Unajua mirera? Hiyo ndio acacia. Hiyo inakuwa na sana sana unakuta hiyo na saa zingine inakuwa mrefu. Tena they are very good kwa firewood na kwa makaa. Kwa kama mti moja jikoni hivi katapika githeri. Lakini ukiweka kitu kama mikima ama uchome makaa ya mkima, it's not as good as the acacia. So by tomorrow tutafanya hiyo kazi na tumalize mapema. We hope. Na tena tutaweka ile drip. Sio the drip class 4 na 5 katika agriculture wanafanya drip irrigation katika siku. Hata pengine ukiuliza drip hapa unafanya namna gani? Unachukua chupa alafu unaweka nini? Unaweka maji. Alafu unaingiza kwa rusu. Unaona iko step umeruka. Ameruka step gani? Unatoboa nini? Wapi na wapi? Kwa funiko na wapi? Na wapi? Na hapo nyuma. Unaona wengine bado hajui. Angeweka tu na kufunika na hata atoboi hata hapa mbele na anaweka. Maji itateremka na namna gani kwa drip irrigation. So you see these are practical things ambaye tunatakiwa kujua. It's part of the CBC. So hiyo kazi nafikiri kesho tutaifanya. Then nasikia class 7 na 8 wako na nini? Wako na boli. Is it true? Boys ni 7 na 8. At what time?